Nyalenda 1. Mimi ni mkaaji wa hapa Nairobi na nimezaliwa Nyalenda, Kisumu County.
Wapi?
Sasa nikiingia kwa mada ya leo, mimi nilikuwa nimechanganyikiwa na mambo ya one term na two term. Juu hao watu hawana ajenda. Kuna mwingine anasema spirit ya baba iko kwake, kuna mwingine anasema ati baba alimwacha hapo. Hiyo si ajenda.
Wewe ndio umesema kabisa kabisa, rudia kusikie kabisa.
Hiyo haiwezi saidia Wakenya. Kuna wengine wanasema wamewachwa kwa party, kwa chama, kwa broad base.
Yes, broad base.
Kuna wengine wako na spirit ya baba.
Yes, kabisa, tuko njaa.
Hii haiwezi saidia Wakenya. Wakenya wako na njaa. Wakenya wako njaa.
Yes,
Ile kenye nafaa tuongelelee ni mambo ya chakula.
chakula.
Mimi hiyo nilishindwa, ikabidi niingie kwa chama ya Mike Mbuvi Sonko.
Yes,
Party leader yangu ni Mike Mbuvi Sonko.
kabisa
Chama inaitwa NEDP, National Economic Development Center County. Nikisimama hapa juu niliona party leader yangu alikuwa na Edwin Sifuna, nasema kenye nafanyika Homa Bay si vizuri, ni mbaya sana. Kupiganisha Wajaluo si kitu mzuri. Nimeona vita imekuwa Homa Bay na ni kabila moja, na saa hii wenye wanakufa bado ni Wajaluo tu.
kabisa,
Wajaluo inafaa watusimame juu, tu style up. Hii mambo ya vita tumepigana sana since independence. Inafaa tusimamishe hii vita, tuungane, tuone direction gani tutakuwa tunaenda. So kenye imefanyika Homa Bay na kasifu sana, si vizuri. Raymond Omolo, Ruto the president, hii kitu kenye imefanyika leo ni mbaya sana, na mimi nakasifu kama hapa mkaaji wa hapa Nairobi, tuko hapa Embakasi Central, tufanye vizuri sana,
ni mjinga
na mimi napongeza Edwin Sifuna. Naona umejaribu, umeingia Homa Bay na imeshindikana juu ya vita na hapa na pale, imeshindikana. Sifuna ameshindwa kuingia Homa Bay.
Ameingia sahi, asaingia anaongea.
Hajaingia.
Ingia umuone AI bwana.
Ah, wewe cheki, endelea wewe, hata kuchukua Oyugis
Endelea, endelea.
Sifuna ameshindwa kuingia Homa Bay. Na hiyo sio freedom yenye baba alikuwa anapigania. Baba alikuwa anapigania freedom of movement.
kabisa.
Na saa hii kama unaona kama wafuasi wa baba wanapigana, Gladys Wanga ni mtoto ya baba, amekuwa kwa shule ya baba. Edwin Sifuna ni mtoto ya baba, amekuwa kwa shule ya baba. Na ukiona wanapigana, mwingine ananyima mwenzake kuingia kwa kaunti yake, hiyo ni mbaya sana. So inafaa wafuate baba vile baba alikuwa anaendesha nchi. Ile vita yenye baba alikuwa anapigania freedom of movement, freedom of speech, wawache kuiharibu na tusonge mbele, tuzingatie mambo ya baba alikuwa anapigania.
Wewe bana, sitaki siasa hapo, tusikize wengine.
Baba amepigania hii kitu miaka mingi. James Orengo alikuwa hapo ndani, na hakuna vizuri tuanze kuharibu hiyo freedom of movement na freedom of speech yenye imefanyika leo Homa Bay ni kitu mbaya sana, na mimi namaliza nikimalizia hapo, na kwa hayo tu machache.
Sawa, asante sana.